Hello, ni aje? Wewe unauza? Wewe unauza?
Eh, 5 5.
Unauzaje? 5 5 eh?
Mm.
Hebu nipimia mbao. Unauzaga hapa kila siku ama ni moja moja tu?
Kila siku.
Kila siku.
Mm.
Unatoka karibu?
Ah, kutoka pia nyuma huko nyuma huko
Oh. Hiyo ni 20. Naweza kukuweka kwa simu?
Yeah.
Weka namba. Mbao.
Mm.
Nimekuwa na kitu hapo. Naona imenikosa. Nilikuwa nafikiria umeka mbao.
Mm.
Imebaki one bob.
One bob.
So pole.
Sasa utaniletea basi.
Unijui.
Yeah. Mm. Utaniletea.
Ati?
Utaniletea kama umepata.
Unajua natoka wapi?
Eh?
Unajua natoka pande gani?
Ah, hiyo ni Mungu na wewe. Kama umepata utaniletea. Mm.
Na tuseme nimeenda tu nisijaleta, maybe natoka mbali.
Ah, mimi bariki nayo basi. Mm.
Thank you.
Okay.
Asante.
Yeah.
Njoo kidogo, hebu rudi. Unasema hii ni kwako kwa kuuza.
Hapa kwenye
Hapo inaitwaje hii area?
hapa naitwa Msubi.
Msubi.
Eh, hapa ni Msubi. Huko mbele ni naitwa Puche.
Inaitwa Puche.
Puche. Sasa yote ni Puche. Mm.
Oh.
Mm.
Haikuwa ni kwamba sina mbao ya kukulipa.
Yeah.
Mbao niko nayo.
Mm.
Stall ni yako ama ni ya mtu?
Sasa ni na rent, nalipa mtu kila nalipa.
Sorry? Unalipa stall.
Nalipa store kila mwezi 300.
Kila wiki ni 300.
Ah ah, mwezi.
Kila mwezi ni 300.
Mm.
So stall ni ya mwenyewe, wewe ni.
Ni mwenyewe, sasa namlipa tu.
Na saizi naona umeweka kwa stool, hujaweka kwa stall, unalipa aje?
Store, nilikuwa naweka pale store, sasa hakuna vitu kwa store. Sasa nimeona niweke tu hapa kwa store. Sababu hakuna vitu kwa store. Sasa niweke tu hapo kando. Watu ukiona, pesa ni
So vitu ziko kwa nyumba ama
hakuna. Hakuna.
zimeenda wapi?
Hakuna. Yaani stock ikaisha. Nilikuwa na stock lakini ikaisha. Sasa bado sina pesa. Mzee naye nileta nini vitu hapo. Nishakaa 2 weeks kama sijaweka vitu hapo.
Imeisha umefanya kazi nyingine ama imeisha tu kwa kukula kwa nyumba?
Ni asikukuna nilikuwa na school fee kwa shule. Nikasema sasa nipeleke pesa kwa school fee. Ibaki bure. Mungu atanisaidia pesa nyingine nifungue store nyingine. Bora nilipe school fee mtoto asome.
Oh.
Mm.
Okay. Na hiyo stock ambayo ulikuwa umeweka hapo iliweka ya pesa ngapi?
Hapo nilikuwa nimeweka kama 1500, nilikuwa na 1500 nikanunua nyanya, kitunguu, cabbage nikaweka hapo.
Oh.
Mm. Alafu pesa ndio hii
Okay.
Ba.
Salama.
Mm.
Ikuno
Ya moja kila luogi wena.
Weya kode mondo anyise gima Onyango nyisa no abi arange ka.
Oh. Eka dakika moja.
Oh, sawa.
To kitieko kode mondo.
Nani?
Tiek kode. Ongeeni kaba.
Amalize.
Ah ah, mi labda yangu ni nyingi.
Wacha tu ikuwe nyingi lakini mmalize tu.
Adhi ot, donge adhi adhiya, donge aseneno mokwongo aseneno.
Haya.
Anakuja simkalishi.
Haya.
Hapana. Eh?
Ah. Vizuri.
Sasa umesema pole. Kuna issue? Kuna issue?
Nini?
Kuna issue na mama kule.
Oh, mama iko na deni yake ni
Uko na deni yake. Ya ngapi?
300.
300. Oh, ndo amekuja kukudai.
Ah.
Oh.
Ndio nimekuja nakwambia kile nimeenda kwa na nilifanya. Niambia nitaenda kupatia. Biashara ndio ilikuwa ngumu.
Nini ilikuwa ngumu?
Niambia biashara ilikuwa ngumu kidogo. Sasa niambia nitakupatia hiyo pesa yako. Usijali. Najua kuna deni yako but nitakupatia. Pesa nilikuwa nayo nilipeleka kwa shule.
Deni ya 300.
Nikamwambia sawa basi, hebu nifanye hivi. Nipatie hiyo pesa yako.
Inaweza mlipa?
Thank you. Asante, Mungu bariki.
Itamlipa hiyo.
Mungu asante.
Kata 300 mlipe. Watoto wako kwa nyumba?
Ako kwa shule.
Kata 300 mlipe. Na stall ulishalipa?
Hii mwezi sijalipa bado, sijalipa hii mwezi. Hii mwezi sijalipa. Nikwambia biashara ilikuwa ngumu. Nafanya nalipa tu deni, nafanya nalipa tu deni. Shule, madeni nayo nalipa. Nitamlipa.
Eza hii. Chukua hii.
Asante.
Uko sawa?
Asante, Mungu bariki.
Naam.
Kwa Mungu umekutolea, Mungu bariki.
Asante.
Mungu mtendee.
Asante.
Niko na stress, sijui nitafanya nini. Wote wananidai pesa. Mtu anakuja anasema nataka pesa yake. Na mama pia anakuja nataka pesa yake. Fanya naye pale. Yaani mtu ameshakunywa pombe atanipigia kelele. Nikamwambia sawa, nitakupa pesa yako. Asante Mungu pale Mungu amekutolea. Mungu asante.
Unaona hii mandazi ambayo umenipa? Hiyo ndo ni kama imekufungulia njia. Asante.
Mungu asante. Baba Mungu amekutolea uniletea hapa.
Thank you.
Mungu bariki.
Asante.
Mungu bariki kabisa.
Asante.
Nifanyie mtu mwingine ndio nifanyie.
Asante. Thank you.
Asante.
Nisaidie namba ya simu, namba yako.
Mungu bariki. Kama umetoka. Nifanyie watu wako na shida kama mimi.
07 sorry 91 75.
91 91 75 0 yake.
Weka namba hiyo.
Mandazi nilikuwa nayo.
Jina yako ni nani?
Jina yangu Millicent Adhiambo.
Ile yenye iko kwa ID.
Millicent Adhiambo ndio jina yangu. Millicent Adhiambo.
Millicent.
Millicent Adhiambo.
Millicent. Eh?
Nyasaye. Nilikuwa na stress. Madeni.
Umesema hii shule inaitwaje?
Isube.
Misubi.
Mungu bariki.
Mlipe deni. Kama kuna ingine imebaki kidogo, utaweka kwa stall.
Nitalipa yote. Nitalipa yote. Hata nibaki na kidogo nifuko na store. Mungu bariki.
Asante.
Nifanyie mtu mwenye kuna shida kama mimi.
Thank you. Asante.
Mungu bariki.
Ubarikiwe, baki salama. Lipa deni ukuwe free. Ufanye biashara usaidie watoto.
Okay.
Unaweza hata nunua kanyama. Mimi hapa nitarudi tena.
Asante.
Na hii namba ambayo umenipa, nitaongea na marafiki zangu waone kama kuna kitu wanaweza fanya.
Mungu ya unastahili. Mungu bariki.
Thank you.
Niko na stress mingi, madeni, ni kabisa pia endi, nikifanya nauza hii ya jana, nilikuwa nataka niuze, nipike zingine ndio nipite kwa barabara.
Naam.
Sasa
Weka tu, tutaongea jioni.
asante.
Uko sawa? Namba ushanipa.
Nako sawa.
Sinafanya kazi.
Nafanya kazi.
Thank you.
Mungu bariki.
Asante.
Sawa.
Haya.
Nifanyie mtu wengine.
Asante.